Mtazamaji, wakazi wa kijiji cha Nachola katika eneo la Samburu Kaskazini wana kila sababu ya kutabasamu huku ujenzi wa shule ya kwanza ya sekondari ukianzishwa. Wanafunzi katika kijiji hicho hulazimika kusafiri masafa marefu hadi Baragoi, umbali wa kilomita 15 kufika kwenye shule ya sekondari iliyo karibu zaidi. Shule hiyo mpya inatarajiwa kukamilishwa katika muda wa majuma 3.
Ni furaha mpwito mpwito kwa wakazi wa kijiji cha Nachola eneo la Samburu Kaskazini, kaunti ya Samburu. Kwa miongo mingi sasa wanafunzi wamelazimika kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 15 hadi Baragoi kupata elimu ya shule ya sekondari.
Tangu enzi ya Lesirima, tangu enzi Kenya ipate huru, hatujawahi kuwa na kitu inaitwa secondary katika area ya Nachola. Na kwa sasa leo tunafurahia sana kwa sababu tumepata Nachola, tumepata secondary.
Hatukuwa na shule karibu, tulikuwa tunahangaika sana transport kwenda hadi mashule zingine, haswa watu ambayo wana uwezo kama wazazi wetu wengine hawana uwezo wa kutupeleka shule ya mbali. Sasa tunahangaika kwenda shule, huwa saa nyingine huwa tunahangaika kuogopa njia.
Safari hiyo haiwi rahisi. Hata hivyo, kuzinduliwa kwa ujenzi wa shule ya kwanza ya sekondari katika eneo hili kumeleta afueni na matumaini.
Tuache tufanye maendeleo. Maendeleo mzuri sana ni kupeleka watoto shule, maana shule ndio ilitufanya sisi hata tutaweza pata president sisi hapa Nachola, hata tunaweza pata uongozi kubwa sana katika area hii ya Nachola.
Mradi huo mpya utakaojengwa kwa hisani ya hazina ya ustawi wa eneo bunge hilo unatarajiwa kukamilishwa katika muda wa majuma 3 yajayo.
Na tunasukuma pia mambo ya registration ya shule hiyo, ndio watoto wa darasa la kwanza ya secondary wakianza tuwe wawe wanasoma hapa katika sehemu hii.
Mbunge wa eneo hilo Alois Lentoimaga alisema kuwa takriban shilingi milioni 3.3 zimetengewa ujenzi wa shule hiyo mpya.
Tunataka kukusa mambo ya elimu ndio tulete mambo ya amani, kwa sababu vijana wetu wengi wana drop kwa primary school alafu wanaenda kufanya mambo ya ambayo si mazuri, wanatumiwa kwa njia mbaya.
Madarasa matatu yatajengwa katika awamu ya kwanza kwenye mradi unaoendelea wa kielimu ambapo tayari shule tatu zimejengwa katika eneo la Samburu.